For the public consumption. Gentleman is here.
Beki wa klabu ya Liverpool Van Dijk anazidi kuonesha mapenzi makubwa sana na muziki kutokea Afrika, hasa nchini Nigeria, baada ya mwaka 2022 kupitia video iliyokuwa ikionyesha kwenye training session wachezaji wa klabu hiyo, Van Dijk kusikika akiwaambia kuwa tusikize wimbo huo. Wimbo huo ulikuwa ni wa Omah Lay uitwao Soso unaopatikana kwenye album ya Boy Alone, na baada ya kuplay kila mmoja akaonekana kuvibe na hiyo single. Lakini pia kwa mwaka huo, siku za hivi karibuni, Van Dijk alionekana akipiga mruzi kufuatiliza wimbo mwingine wa Omah Lay uitwao Holy Ghost. Lakini sio hivyo tu, kwa sasa ambacho kimechukua nafasi ni video ambayo inamuonesha kwenye kipindi ambacho alikuwa anaingia sasa kujiandaa na training session na wachezaji wenzake wa klabu ya Liverpool, kusikika akiimba single ya Asake itwayo Organize, na hiko ni kwa mara kwanza kuonekana ni kuimba wimbo wa Asake, lakini kwa si mara kwanza kuvibe na nyimbo za maadhi kutokea Afrika, hasa kwa nchini Nigeria. Na kwa sasa wa Nigeria wanamtaja Van Dijk kama balozi wa muziki wao, na hiki ni kitu ambacho kimeweza kuwavutia watu wengi sana. Nataka utazame video hii ya beki huyu Harry APL na hiki ambacho anakifanya hasa kuvibe na kazi za kimuziki ambazo wasanii wengi nchini Nigeria hawatumii Kiingereza moja kwa moja, wanatumia pijini, so huwa ni ngumu sana kuyakariri mashairi, lakini hapa Van Dijk anaonyesha ufundi wake kwa kuumudu muziki huu kutokea West Africa. Hii hapa ni SnS Management.
Organize. Organize.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.